Ni ukweli usiopingika kwamba sisi wakati tunakabidhiwa halmashauri hii tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2015 tulikuta taa za halmashauri zinawaka. Na ukweli ni kwamba mkataba huu wa uwashaji wa taa za manispaa uliingiwa mnamo mwaka 2013 kati ya halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji pamoja na Chotek General Supplier Company Limited, ambao mkataba huo kimsingi ulikuwa ni mkataba wa miaka 5 hadi mwaka 2017 mwezi Machi. Changamoto iliyojitokeza ni kwamba katika kipindi ambacho tumekwenda kupokea halmashauri, pamoja na kwamba taa zilikuwa zinawaka, lakini baada ya muda kadhaa ndani ya mwaka, kipindi cha muda mfupi, taa zile zilizima kuwaka. Na sisi kama halmashauri tukawa tunafuatilia sababu za kuzimwa kwa taa na kadhalika. Moja ya mambo ambayo tuliyabaini katika kuhakikisha kwamba tunafuatilia ili taa ziweze kuwaka, mojawapo ilikuwa ni kwamba tangu mkataba uliposainiwa mwezi Machi 2013, mkandarasi huyu Chotek alipaswa ilipe halmashauri kiasi cha shilingi 5,000 kwa kila taa iliyokuwa inawaka kama sehemu ya mkataba ambao ulikuwa umeingiwa kipindi hicho, ambapo kwenye taa hizo jumla ya taa zilikuwepo taa 287. Na baada ya kufuatilia tukajikuta kwamba kwa nini taa zimewaka, tukakuta kwamba TANESCO amezuia kuwasha zile taa kwa sababu mkandarasi huyu au huyu aliyepewa mkataba ameshindwa kulipia kiasi cha fedha ambacho alipaswa kulipia kama sehemu ya luku, ambapo kiasi hicho tukajikuta kwamba mkandarasi yule au mzabuni yule ameendelea pia au amefanya kosa la kijinai la kuweza kumwibia TANESCO umeme. Kwa kinachoonyesha ni kwamba mzabuni huyu au mkandarasi huyu aliyepewa zabuni ya kuwasha taa kipindi hicho aliunganisha au alichezea ile luku, kwa umeme ukawa unaingia moja kwa moja kwenye taa bila kuwa umechajiwa kupitia luku, jambo ambalo lilikuwa ni kosa kubwa kisheria. Kwa sisi kama halmashauri, baada ya kufuatilia TANESCO akatuambia ni kweli tumezima zile taa, na sababu ya kuzima tumekuta kuna mchezo mchafu umefanyika kupitia mitambo yetu, kwa maana luku zetu. Kwa hiyo mzabuni huyu anapaswa ilipe TANESCO kiasi cha shilingi milioni 24 kama faini na kodi ya yeye kuchezea zile mita za luku. Kwa hili la sintofahamu kwamba kwanza kwa nini taa haziwaki. Mkataba ule uliokuwepo umesainiwa 2013 ulikuwa unaishi 2017, lakini sababu kubwa ya kutokuwaka ilikuwa ni mtu huyu amechezea mitambo ya TANESCO na alipaswa aweze kulipa zile bili kiasi cha shilingi milioni 24 kama sehemu ya kuweza kuichezea au kuharibu mali za umma kwa maana ya TANESCO. Lakini sisi kama halmashauri tukamwagiza kupitia baraza la madiwani, tukaagiza mtu huyu apelekwe mahakamani kwa sababu moja, ameshindwa kutekeleza takwa la kimkataba ambao ulikuwa ni kuilipa halmashauri shilingi 5,000 kila posi au kila mnara wa taa ambazo ulikuwa umesimama, ambazo jumla za taa zote ni 287. Kwa hiyo tunamdai karibuni milioni 35 mpaka sasa ambazo alipaswa itulipe halmashauri. Lakini pamoja na mkataba huo ni kwamba kiwango alichokuwa anapaswa kufanya ni kulipa taa, ni kuwasha taa na kulipa halmashauri. Wakati tunaendelea na majadiliano, baada ya kuunda timu ndogo kipindi hicho, ikaonyesha na kajitetea kwamba yeye kwa sasa atashindwa kuendesha au kuwasha taa kwa sababu Tigo ambaye ndo alikuwa mdhamini wake mkuu ameondoa mabango yake. Kwa maana hiyo sasa yeye hatakuwa na uwezo wa kuweza kuwasha hizo taa. Basi kimsingi tukaagiza idara ya sheria ya manispaa iweze kuchukua hatua za kisheria kwa ajili ya kuona namna gani tunavunja mkataba huu. Lakini kama mnavyojua, wajibu mkubwa wa manispaa ni kuhakikisha tunaweka huduma ndani ya mji, na kama ilivyo ile barabara ni ya TANROADS, lakini TANROADS kwa mujibu wa sheria zao wana mamlaka ya kuikasimisha halmashauri kutoa huduma ya taa. Kwa hiyo sisi kama halmashauri tukaanza mikakati ya kuweza kulipa bill ambazo tulizokuwa tunadaiwa, na mpaka ninavyoongea na nyinyi tumeshalipa kiasi cha shilingi milioni 10 kama sehemu ya kulipa bili ya umeme ili tuweze kuwashiwa taa. Lakini swala lingine hili linaendelea kufanyiwa kazi na madeni mengine. Shida tuliyoikuta sasa hivi ambapo tumeshindwa kuweza kuwasha hizo taa ni changamoto ya miundombinu kuharibiwa. Miundombinu hii ya taa za manispaa kupitia barabara ya Lumumba Road, Barabara hii ya Lumumba wameweza kuiba nyaya ambazo zilikuwa zimewekwa au zinazotumika kuwashia taa. Kwa hiyo kuna nyaya takriban mita wanasema karibuni 7 hivi nyaya zake zimeibiwa. Kwa mwisho wa siku ni kwamba tumelipa fedha ili tuweze kuwasha taa, lakini watoto wa mjini wametuharibia miundombinu yetu, ambao ni jambo ambalo ni hatari sana. Na nyinyi mnaona hata kwenye taa zetu hizi za sola wetu wanaiba taa za sola, jambo ambalo linaturudisha nyuma maendeleo yetu na mji wetu kwa ujumla. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwenye swala la taa za barabarani, kama halmashauri tumeshaweka makubaliano na watu wa TANROADS, wamekubali kutununulia hizo nyaya kama sehemu ya mchango wao kurejesha huduma kwa wananchi, na muda wowote na wakati wowote taa hizi zitaweza kuwaka ili kutoa huduma kwa wananchi.